Simba unahitaji kwenda group stage, na group stage hauwezi ukaenda kwa kutembea. Wanapaswa kwenda kushindana kwenye michezo ambayo iko mbele yao, kwa sababu there's nothing wanaweza wakawaambia watu. Ni timu ambayo imepewa michezo ya kutosha, ni timu ambayo imefanya maandalizi ya kutosha, na pengine kwenye picha ya juu ilikuwa inaonekana Simba ndio timu ambayo imejiandaa zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile kwenye nchi yetu, na hasa ukijaribu kutazama msingi wa pre-season na aina ya mechi ambazo wamezicheza, lakini bado kunaonekana kama kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa, na vitu vikiwa haviko sawa huwa inatoa room ya watu kuweza kushika popote pale na kupiga. Nimeona jana, najua utakuja kuzungumza mechi ya Simba na KMC.
Kwenye review baadaye.
Nimeona Suleiman Matola akizomewa na watu na watu wanamtukana, wanamvunjia heshima. Nadhani ni makosa makubwa sana ambayo yanafanyika, na bahati mbaya bado tuko kwenye ulimwengu wa vyeti zaidi. Again, wako watu wengi sana wana vyeti lakini hawana uwezo kihalisia unapowapeleka uwanjani. Huyu Suleiman Matola ambaye mashabiki wa Simba wameanza kumzomea na kumkosea heshima, kuna siku atakuja kumheshimu.
Wameanza kumzomea.
Matola anaweza akawa anakosa tu lesson A, lakini Matola ni moja kati ya walimu wenye uwezo, wote tunafahamu. Ziko timu ambazo ameenda kusimama kama kocha na akatengeneza ushindani mkubwa sana. So kwa sababu bado hana makaratasi, the day atakuja kupata hayo makaratasi, labda atakuja kumpa heshima. So kwa kifupi, watu wanataka kuiona Simba inakwenda group stage kwa hatua ya kwanza, kwa sababu hata Simba ikifika group stage na ikashindwa kuvuka kwenda mbele, bado watu wataona Simba haijafikia target. Tuliwasikiliza wakati wanamtangaza kocha Zoran, waliweka target.
Ndio.
Target yao ni kwenda nusu finali ya CAF Champions League. So kwa hizi sarakasi ambazo wanazifanya za timu ndogo ndizo ambazo zinanifanya mimi niwe na wasiwasi mkubwa na kule ambako Simba wanataka kuelekea.
Na mashaka, yes.